Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Mudi TZD, na hii ni taarifa kutokea Temeke mkoani Dar es Salaam. Mapema leo asubuhi kupitia Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la Millard Ayo, lakini pia kupitia YouTube yetu ya Millard Ayo na millardayo.com tuliposti story ya Meya wa Temeke kumpa ubalozi Eric Omondi, mchekeshaji kutokea nchini Kenya. Na alimpa ubalozi kwa lengo la kuitangaza Temeke, na hii ni kuelekea show ambayo Omondi atarajia kuifanya kwenye uwanja wa Uhuru Julai 27 mwaka 2021. Sasa baada ya story hiyo, baadaye comment za watu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii nyingi zikawa zinatoa maoni tofauti tofauti, wengine wakishangaa kuona kwa nini amepewa ubalozi Eric Omondi kutokea Kenya, wakati wako wachekeshaji na wasanii wengine mbalimbali kutokea Tanzania ambao wanafanya vizuri, kwa nini hawakupewa ubalozi wao? Comment nyingine pia zikiwa zinajaribu kuhoji kama kuna pesa yote Omondi amepewa na kadhalika. Sasa baada ya hii tukaamua kumtafuta Meya wa Temeke Abdallah Mtinika tuweze kusikia kwa upande wake anazungumzaje kuhusiana hili, na ameweka sawa. Kikubwa hasa alichokisema ni kwamba Eric Omondi hajapewa pesa yoyote ile, ni ubalozi wa hiari, hakuna alicholipwa, anajitolea tu kuitangaza Temeke iwe ni Kenya na hata nje ya mipaka ya Kenya. Lakini akaenda mbali zaidi akasema sio Omondi peke yake, hata wiki iliyopita Mbwana Samatta, mchezaji kutokea Tanzania ambaye anacheza nchini Uturuki, alifika pia ofisini kwake na alimpa pia ubalozi kama ambao amempa Eric Omondi. Kwa hiyo Omondi sio mtu wa kwanza kupewa ubalozi.
Napata maoni kuhusu swala la ubalozi ambao nimempa Eric Omondi wa Kenya. Unajua kuna watu hawajaelewa maana ya ubalozi. Unajua kwanza watu hawajui kwamba saizi Afrika Mashariki ni moja. Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na Sudan Kusini zote ni nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ambazo wote sisi ni ndugu. Hata tunapokwenda nje ya maeneo yetu haya huwa ni rahisi zaidi mtu kujitambulisha natoka East Africa na huwa inaeleweka kirahisi zaidi. Sasa kuna mtu akishangaa kuwa Eric balozi na kuwa huelewi kwa nini, lakini kingine unajua kila meya anakuwa na staili yake ya kuwakirimu au kuwapokea wageni wanaomtembelea. Kwa hiyo kila mtu anavyopokea mgeni anaweza kawa na staili yake. Kwa mimi staili yangu ni hiyo. Mimi mgeni yeyote ambaye kwangu akinitembelea namkarimu kwa namna ninayoona inafaa. Nilitembelewa na Mbwana Samatta kama last week, naye nilimpa ubalozi wa kuitangaza Temeke, tena ndo alikuwa wa kwanza. Amenitembelea Eric, naye nimemwambia naye ni balozi wa Temeke. Kwa hiyo watu waelewe, kwanza kuna balozi wa hiari na kuna balozi wa malipo. Hawa ni mabalozi wa hiari tu, ni jambo ambalo mtu yoyote anayenitembelea naweza nikamwambia kuwa balozi, na maana anaitangaza. Sasa inawezekana wengine wanaposikia balozi labda wanajua da, huyu inawezekana amesaini hela ndefu, kumbe hamna. Ni hiari tu kulibeba jambo na kulitangaza, na ni kitu ambacho naweza kukifanya kwa mtu yoyote ambaye anaweza akanitembelea. Ndio hivyo. Kwa hiyo watu wachukulie kawaida, na ni mazoea tu ambayo kila kiongozi anaweza kuwa na staili ambayo anaitumia kwenye kuwakarimu wageni wake.